Akia Mungu uko na vituko utaniua. Guy, tunaficha wapi sura? Tunaficha wapi uso? Na Big Daddy. Big Daddy.
Eh?
Big Daddy. Si nasikia sheria inasema ati hufai kuonekana together. Mmevunja sheria.
Tunaenda pamoja huko jela.
Huyu anavunja sheria si mimi.
Ah, mimi sijavunja sheria yoyote.
Hii nyumba ni yangu.
Ni sheria
Big Daddy. Hebu nipe, mimi napenda tu ombea.
But nakuuliza kwanza Mali Safi.
Sheria gani?
Mali Safi ngoja. Wait.
Eh.
Mali Safi. Kwani Anabeta aligongea Seli Gabriela? Naona Seli Gabriela Sivinesa ako na nini? Ako na Mama K.
Do you know, Big Daddy, do you know Seli Gabriel sasa hiyo aongei na Anabenta?
Oh, walikosana.
Walikosana. Umejua the problem is umejua walikuwa na ishara before. Walikuwa na ishara before huyu nini nani atoke Sylvie Nice atoke kwa Ana. Atoke kwa Seli Gabriel.
Kwa Seli.
Yeah. So, umejua the problem Big Daddy, kuna something I noticed kwa hii app. Vile umejua vile sasa hivi mko na pesa. Some people wanangoja mkosane ndio take opportunity ya kuattack.
Exactly. It happened. Niliambia huyu by the way.
Anabenta na Sir Gabriel was having issues. So Steve Nice, umejua Sir Gabriel si mtu amependa hizo vitu matakataka. Umejua Steve Gabriel, yeah, Steve Nice is just kama nonsense. So hebu tuambie sahii story yako ndio nikwambie who approach you after kupelekana police?
Who approach you?
Eh?
Who approach you? Who approach you?
Is the Big Dad is the person who approach you?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Anyway.
I know you aren't supposed to meet, but you people, you should just even talk and make things together. You people, you are meant to be together. Mbona unafanya big evil and then you go to his enemies who are fighting him daily?
Sita yalienda kwa enemies wangu.
No.
Mnaniambia nimforgive na venye mlinifinya.
No.
You guys, like, I don't even understand
Lazima lazima tufinye juu ni chai. Hadi tulikuwa tunakuita nduanzi. Mi hata nilikuwa wa kwanza.
Kwanza Mwakio alinifinya, Mwakio alinifinya mazee nikasema we.
Lazima tukufinye. Leo Pesh, lazima tukufinye seriously talking. Si poa venye ulifanyia kichwa kubwa. And then pia si poa venye pia alikufanyia pia.
Kwani nilimfanyia kichwa
Oh, you people, you've made a mess. Ona nyi wote you just make up things together and then you don't have to meet. Nani cheki Pesh. Kuna vitu zingine hata nikwambie mimi as a lady and then wewe ni mwanaume and then mabeshi wangu hawapendi chali mwenye na date, they will make me hate that person at all costs. They will use me as downfall of that person. So usifikirie hizo manduazi zenye uko nazo ati zinapenda hiyo nduazi, zinapenda hiyo kichwa kubwa. They are using you as an example, kama venye walikuwa wametumia Wambo kwenda police station kustaki Big Daddy for hakuna kitu amemfanyia, hakuna mali amempiga, hakuna kitu amemfanyia. Kwanza Kapunyini mtu akupea advice. Mtu kama Kapunyini, mtu mwenye matiti zimefika kwa magoti, mtu mwenye makapunyi ameshindwa kufanya surgery.
No. It's okay, but achana na Diana like hata kama like I feel like kuna watu wamekuwa there for me no matter the differences, Diana, no matter what, and hata kama it is what it is, but kuna watu walinipatia sober advices for real, like Diana actually. Hata no matter what, I don't feel kama nitatukana Diana ama nita like
It's okay for you to make your own.
Yeah, kuna respect sasa napea Diana because
It's okay. Relationship on a relationship is not, it's not jail.
Yeah.
It's up to you. You make up your choice. You you stand by your own.
Diana, I know Diana was there. You people mulikuwa mmenigeuka and siwezi atibash.
Lazima sisi ni watu wa chai, lazima tukutusi.
Yeah, but siwezi geuka Diana manzi, hata kama niko na beef kubwa na Diana ama anything, actually I'll be very very bad person. I swear to the living God. Diana was there. You people mlinigeuka.
Nimekwambia mimi hata chai yangu ikitokea saa hii, hata kama unanipenda unanichukia, utakunywa, si ndio?
Yeah.
So don't blame whoever mwenye alichangia kwa the drama zako ama akakunywa chai yako. Drama zangu zikikuja either bad or good utakunywa. Za Big Daddy zikitokea either bad or good utakunywa. Za nani zikitokea either bad or good utakunywa. TikTok iko hivyo. TikTok is up and down. TikTok ni kama zile mathematics tulikuwa tunafanya za kororero ama ni parallel. Zinaenda hivyo zinaamuka, zinaenda hivi zinaamuka. Iko hivyo. You people, you have bigger minds. You people, you are grown ups. Biggie is grown, you are grown.
Na sasa si mapenzi ni ya kifo ama?
Muane tu mukufe tu juu sasa tumechoka pia. Tumeshinda tukilia Pesh the whole day. Big ni nini? Big Daddy, what's wrong?
But me, I don't hate Biggie. I don't hate him. It's just I don't know what to say. Sina hate kwake, but
Sasa
tutaomba tu.
Ujana hadi profile ni wewe upo uko.
Wapi huko?
Uko kwa Biggie.
Nyinyi watu mnasema he loves me. Hebu define love.
Unajua kuona wale watu wanakuwa na mapenzi toxic kama mimi. Mimi napenda kama mapenzi ya Big Daddy, tunauana, tunapigana,
Lakini hiyo mapenzi ni mbaya, unaweza gongwa mahali hata ukufe.
Hakuna, hiyo ni toxic love na ndio tunataka siku hizi. Nani anataka mtu mwenye ametulia? Tunataka mtu anakupiga na mwiko, sufuria kwa kichwa na kuangusha kwa curtain.
Hiyo utaenda Surgery. Unafaa kupigwa na mboro kwa bed.
This guy loves you, only that.
Si kupigwa na miko. Mimi sitaki mapenzi ya kupigwa pigwa na miko.
Honor, you are toxic in a way and Big is toxic in his own way.
Yeah.
So you met two people who are toxic. Yeah. Muna match, muna rhyme. Juu sasa mimi hatutaki Big Daddy kwa ground, hatukuna mtu anataka mtu kama Big Daddy kwa hii ground. Ni uchukue tu mzigo wako tu uende nayo kwenye ulituonyesha ni wako. Na wewe pia hakuna mtu anakutaka kwa ground. Itabidi tu urudi tu kwa Big Daddy wako.
Mimi inbox imejaa hata sasa hivi nisha move on.
Hatutaki watu.
Sasa hizi niko na mtu. Sasa hapa mali niko hapa sasa hizi niko na mtu.
Ala.
Do you want to see my new boyfriend?
Pesh, kitu ya kwanza unatakana ujiulize kitu ya kwanza kama you are seeing a future with him. If you see a future with him,
hakuna mambo na future. Ukishazaa watoto wako kwako na uko na kazi yako, future ni ya nini? Siku hizi hakuna future.
Ati hakuna future.
Mimi niko na miaka ndogo na mimi sina future. Mimi future gani niko nayo? Ni future gani mna create? Siku hizi hakuna kuoana.
Si unajua waliongea, walikuwa wamepanga.
kila mtu Hakuna future. Usiwahi tafuta mwanamume ati unasema ati future gani ya TikTok?
Watu ni kukalishana.
Watu siku hizi mnakalishana.
Comment section. Guys, mnataka nifanye nini? Because hatufai hata kumeet, hatufai hata kuongea.
Ni nani siku hizi hata kwenda kuteseka kwa kina Mandoa? Unatoka huko umeparara na kuma imekauka. Nani? Sisi tunataka mali, tunaenda tunachukua nyege tunarudi kwako kutafuta pesa.
Jennifer, haki wewe.
Aiyae, nani atakwenda kuparara kama hujawahi olewa ukaparara unless wewe ndo unatafuta future.
Usikuwe pessimistic na life is not all negative, it's not all violent.
Mimi ati miaka yangu tena ati nikaolewe. Nishajijenga msichana niko natoshana hivyo alafu tena niende nikajirudishe kwa
Don't go back, forgive. Don't go back, go back. Wacha tuone comments gani mrudiane. Wacha nitawaambia. Mngeweka poll hapo. Forgive. Na venye mlinifinya umbwa hizi.
Lazima tukufinye Pesh.
Mbona mnifinye mimi peke yangu na si yeye?
Si hata yeye tulimfinya. Yeye alifinyiwa police station. Big Daddy yes, alisema yes, yes I do. Yes sir. Yes madam. Si huko ndiko alifinyiwa yeye kwa mahakama.
Go, hebu tuone go back or don't go back. Wacha tuone. Go back or don't go back. Forgive or don't forgive. Forgive or
Let me tell you, people never make your own decision. Never let TikTokers make your own decision. It's you between you and your heart.
Go back. Don't. Go back. Don't go.
It's between you and your heart.
Go back.
Your heart to nini to decide.
Go. Go.
To decide.
Go. Mbona mnaniambia ni go ndio nikauliwe ama? Na mapenzi.
Hawezi uliwa. Mimi Peshi siwezi kuja nikwambie urudi kwa toxic love na urudi kwa toxic love. Wewe si mtoto. It's between you na please wewe mali ulikuwa ukaona hapo mali ukirudi utauliwa, utakufa. Ni wewe na roho yako, wewe ndio unajua chenye uliface. Wewe ndio unajua chenye ulipitia. Wewe uamue na maisha yako na roho yako na kila kitu, either utarudi ama utarudi. Ndio hakuna siku TikTokers watakuja kuambia ati Pesha na urudi ama Pesha Big Daddy alikuwa analia. Na unajua maybe Big Daddy is a narcissist. Ni wale wanamwanalia ndo urudi and then ndo kupigwa kuue. You may never know. Follow your heart desires. Follow your heart. Roho yako ikwambia you are not safe, you are not safe.
Haezi ua. Haezi ua mtu. I know haezi ua mtu. But I don't know.
Lakini Pesh, let me ask you one question. Si ulisema ukienda kwa Big Daddy ulikuwa umelipa Airbnb mpaka ile siku ulikuwa urudi?
Ah, si mpaka nikuwe nirudi.
Oh.
Yeah.
Then why did you decide kukimbia kwa maadui zake huko kwenda kukaa huko? And then unaenda kurombosea adui yake matako?
Atuongee vitu different like
Oh, Big Daddy.
So Jennifer, wewe unaonaje, waendeleane ama wawachane?
Big Daddy kichwa kubwa.
Ati Jennifer.
Tena huko kwa harusi ya Mkamba ameshatombewa bibi. Yani TikTok is toxic. Huko kwa Mkamba ashatombewa bibi. Na
Very dari. Obida hakuchelewa.
tena huko kwa kina Toma, kwa kina Recho Toma nako ni kichwa boblo. Yani TikTok imekuwa na vitu mingi leo. Kichwa bobla. Move on. Hey, move on kichwa bobla. Kila ukutana hey, Big Daddy.
Watu wa move on, sio?
I have never gotten this love. Tukienda kwa Mkamba ametombewa bibi na Bidanela. Yani TikTok ishachokesha. Yani hata sijalala. Hata kichwa inauma. Hey. Hata tujui tuende wapi, tu stick wapi.
Peshi, unaona kama mnaweza rudiana?
Si ni bwana yake, unamuuliza aje?
Au, unajua waliachana waliachana in a very serious nini, walipata in a very painful way.
Si ni kitombi kyake, unauliza aje mtu mwenye ametomba mwingine? Shauri yao. Mimi naumwa na kichwa, siendi harusi, sijui hata nilale kidogo.
Harusi ya nani Jennifer nataka kwenda Mbuai?
Kangura, Kangura, ui, tumechezwa.
Mimi nawaombea well. Yeah, that's the way to go. So mimi nawaombea well. Big Daddy.
Yes, my sir.
Yeah, hapo ilikuwa hasira na hata mimi
Niambia nipeleka jela. Niko na court date Mbuai. Unaniambia well.
Eh?
Mimi ni wa mkono ya serikali wanaweza nirudisha Kenya but
Wacha nikwambie the first
nakuja kuosha wanawake mguu kwa hiyo saloni yako nikirudishwa home.
Lakini the first witness ni yeye akisema hakupigwa. Si kesi imeisha.
Ulipigwa?
Case, Pace, do you pick, ulipigwa?
Ulipigwa wapi?
Ulipigwa?
Mko hapo na kama popcorns. Wewe nawe pia usikuwe mtu wa kuongeza chai.
Pace, ulipigwa?
Hizo vitu I don't want to talk about it.
We wouldn't talk about it.
Si, hebu nikuulize.
Vile maneno ambayo vile maneno ambayo criminal.
Ah, hebu niwache mboro moja.
Amenyonya mboro?
Bloody fuck. Ah, tutaandikwa kesho mbwa hii.
Akia Mungu uko na vituko utaniua. Guy, tunaficha wapi sura? Tunaficha wapi uso? Na Big Daddy, Big Daddy, Big Daddy.
Eh?
Si nasikia sheria inasema ati hufai kuonekana together.
Mm.
Mmevunja sheria.
Tutaenda pamoja huko jela.
Huyu anavunja sheria si mimi.
Ah, mimi sijavunja sheria yoyote.
Hii nyumba ni yangu, hii nyumba si yangu.
Mimi sina restraining order.
Wait, mulianza
But uko kwangu tu.
Hebu nipeleke kwa wangu please.
kurudiana when?
Nipe funguo nijenge.
Big Daddy, hebu nipe, mimi napenda tu ombea.
Funguo yangu mbona kuseti.
But nakuuliza kwanza mali
Who approach who?
Sheria gani?
safi tuulize. Mali safi ngoja. Wait.
Eh.
Mali safi.
Eh,
Kwani Anabeta aligongea Seri Gabriela? Naona Seri Gabriela Sivinesa akona nini? Akona Mama K.
wacha nikwambie, you know, Big Daddy, do you know Saint Gabriel sasa hiyo aongei na Anabenta?
Oh, walikosana.
Walikosana. Umejua the problem is, umejua walikuwa na ishara before.
Mm.
Walikuwa na ishara before huyu nini nani atoke Steve Nice atoke kwa Ana. Atoke kwa Saint Gabriel.
Kwa Seri.
Yeah. So, umejua the problem, Big Daddy, kuna something I noticed kwa hii app.
Mm.
Vile umejua vile sasa hivi mko na pesa.
Mm.
Some people wanangoja mkosane ndio take opportunity ya kuattack.
Yeah, exactly. It happened.
So Anabella
Niliambia huyu by the way.
na Sir Gabriel was having issues.
Mm.
So Steve Nice, umejua Sir Gabriel si mtu amependa hizo vitu matakataka. Umejua Steve Gabriel, yeah, Steve Nice is just like come on nonsense.
Hapendi makazi. Mm. Mm.
So hebu tuambie sahii story yako ndio nikwambie na who approach you after kupelekana police?
Who approach you?
Eh?
Who approach you? Will approach you?
Is the Big Dad is the person who approach you?
Exactly. You're asking questions that don't make sense. We cannot even hear you. What is it?
Aya, sawa. So nikuulize, Pes, how was Munyandusi?
Yes.
Umesikia vile ni tamu watu wakikosana kidogo alafu warudiana. Aki, si TikTok tumebeba ufala. Aki TikTok tumebeba ufala, tutaficha wapi uso? Guys, tutafika wapi uso?
Malizani, uyani habari bijau. Ane mnyandusi. Mnya.
Guys, Pes, Pes umependa bibi.
Hivi mnyandusi.
Guys, hawa watu wamependana. Hawa watu wamependana guys, kusema kweli.
Mnyangosi.
So si hata hebu nikuulize Big Daddy, Big.
Yes.
Si law ilisemekana hamfai ku have contact.
Yes. Lo ni wewe ndio umetengeneza ama ni lo ni la mkunya?
Sasa hizi tunaenda sasa pamoja kwa jela.
Yes, sio na jela, tuko ready. Kwani tunakaa kama tunaogopa?
Okay, let's go and withdraw. Yaani sema hukupigwa ulikuwa mlevi. So kesi ishe.
Ah.
Eh?
Maliza huyu ni mtoto kuna anakia pa ke. Eh?
Yeah, nakuwa na mtoto.
Maliza.
So, yes, yeah, nakuwa na mtoto.
President, president. President, hold on. President, you've been questioning people. Kwani kuna newborn utuambii? Nasikia ke.
Si niko na mtoto. Bado hujui?
Kuna mbona anaficha kama bangi?
Si lazima lete mtoto wake kwa live.
Hajatuambia mimi sijui president kuna bangi.
Aletaje kwa live?
Oh, president kuna mtoto. President kuna mtoto na utuambii.
Kwani ujuangi?
Mtajulia wapi? Mimi mwenyewe mimi I'm not a noisy.
Yeah,
Long time, long time.
Shit. What the Unajua president kuna mtoto je niambie?
Ujui? Ah, kitambo.
Holy shit. What the motherfucking shit is going on here?
hapa uko. Au ka uko hapa. Umeja the haya. So, Pes, congratulations and good luck.
Pesa. Yeah.
Congratulations and good luck. Mimi sina tuna mimi sijui nitaficha uso wapi. How was Steve Nice?
How Steve Nice? Can you tell him?
Pesh.
Hebu kaa poa kwanza.
How was Steve Nice akwaje?
Sasa kupoa, but then he helped me. And he's a nice Yeah.
Alikuhost poa? Alikuhost poa?
Mazee, hebu kuja hapa kidogo. Rudi nyuma. Au usirudi hivyo, rudi vizuri. Hebu kaa vizuri.
I don't fucking like that motherfucker. What do you guys do?
Hebu kaa vizuri, shuka straight.
Mlifanya nini naye? But why is he always want to come to rescue you?
Ah.
Amekuja kufanya?
Wacha nilete
Nani? Hebu kaa vizuri, uko mzito. Au usinilalie hivyo, uko mzito.
Ah, sawa.
Hebu kaa vizuri ama niende live.
That's it. So live. Okay,
Basi kaa vizuri manzi, uko mzito.
Si nikaje sasa, shuka vizuri basi nani kaje?
Hebu kaa vizuri ama nitoke.
Fuck! Damn. How?
Hebu muap up Martha Koome.
Hebu kaa straight.
Pesh,
Yeah?
when did you approach Big Daddy? After kumpeleka jail. But nitawa support mazi, mimi nitawa support. Mimi sasa mimi ni lawyer Big Daddy. Na hii kesi ikiendelea nitakukanyaga. Peace. Peace, make sure mkikunywa pombe muhandle issues. Peace, hebu tuambie ulijuaje kupigia polisi simu? Ah, Peace goja. Peace, mbona hutaki kufunguka? Ulijuaje kupigia polisi simu? Who told you to call police?
Kwani sina akili? Bloody fucking.
Uko na namba ya nini? Uko na namba ya Kenya? Uko na namba ya Germany na au uko na internet?
Tuende, tuende, tuende. Tutoke hapa.
Yeah, let's go.
Ni end. Alafu tuende.
Guys, always say love wins. Hatuwezi complain. Love ina win, si ndio? Si love wins. Tutaficha wapi uso? Tutaficha wapi uso guys? Mtafika wapi uso? Guys, wacha nikwambie. I talk to Auka. Ili tuache historia ya nini? Nimeongea na Auka. Auka ako wapi? Guys, okay guys. Nimeongea na Auka and wedding is going on. So that we will address issues after we will address issues. Mtandao mambo. Guys, mimi I'm bigger than clout chase with stupidity. I want to say this guys. I'm bigger than clout chase with stupidity. For now, let do the wedding. Singine tunasema baadaye. I will be advertising this wedding. So Obinandela was working na Auka. So umejua mimi everything Obinandela yuko naona tu kama clout chase. Yaani kila mahali Obinandela yuko I just see kama clout chase. But anyway, let me trust this. This thing I think the way I was maybe I was the one who started this issue. So for now, let's do wedding. Singine after wedding. Si ndio? Yeah, Auka. The question is, mbona Auka alikuwa apokei simu? Guys, mimi nataka kujiondoa kwa story. Mbona Auka hakuwa anapokea simu tangu jana? Because he allowed this all clout chase. And he know very well Obinandela ni mtu wa clout chase. Why? So this thing is doesn't look serious.
So guys, the all night tulikuwa tuna clout chase. Huwezi tuambie Auka hakuwa kwa hii app. Auka alikuwa kwa hii app. Guys, mimi anything going to clout chase I don't like. I never like anything in an any clout. Anyway, wedding is going on. Obinna Dela was working for Auka, so they knew what they are doing. So they knew what they are doing. Si tunaenda tu kukule pilau kwa harusi, singine after harusi, si ndio? Ya tumeongea na Auka, Auka amesema nani alikuwa anamfanyia, alikuwa na nani? So, huyu sio Miss Mkamba, huyu ni takataka gani? Huyu nani amepandisha hapa? Toka hapa umbwa hii. Wacheni kupandisha tu watu tu ovyo ovyo tu. Nani amempandisha huyo? Wacheni kupandisha tu watu hata hujui. Watu anyway guys, the wedding is on. Na wedding inaanza saa 2. Si tutaenda. Wedding started saa 2. Si tutaenda. And let us wish Mkamba na bibi yake well. And guys, mimi kitu mali na, I never trust. Mimi nimeongea because kitu Obinna Dela iko, I never trust that thing. Yani everything Obinna Dela, Auka even is not aware wakati bibi ya Mkamba alirudi saa ngapi? Ngoja kidogo. Anyway, it's their business. It's none of my business. Imagine mimi na guys sasa ni wacha wafanye harusi sana ndio wakanyage after harusi. Because wacha nikwambie mimi
Kama uko huko.
Eh?
Haizi panda kama uko na watu kwa guest. Lazima tushuke ndio apande.
Si niko tume co-host. Guys, kidogo tu. Big Daddy wacha kudrop kidogo tu. Kuna issue tu.
Sawa, sawa, sawa. Chukua nini? Hebu chukua pesa yangu. Chukua pesa, chukua pesa yangu.
Mbona ngoma imesimama?
Mtu oh. Si wewe ndio unasema because kwa watu kwa. Basi.
Hello.
Yes, hi, how are you?
I'm great.
Okay. Karibu sana.
Asante. So I'm buying for my boyfriend.
Iko
And this is for my mommy-in-law. I just want to surprise my boyfriend.
Court order. Hii kitu ikipelekwa kwa koti, Big Daddy atafungwa, ataenda custody saa hizi, kwa sababu aliambiwa na judge asikaribie. It does not matter ni Pesh amemuita ama hajamuita, it does not matter, anaweza pelekwa ndani, unaona. Na Big Daddy, hao watu hawajui mambo ya narcissist. Narcissist can never love somebody. Unaona? Na Big Daddy, na huwezi kusema ati mwanaume anakupenda anakuchapa. That is a no go and you cannot compare people in love kama mtoto. Na Big Daddy, we have seen his patterns. He has never loved all his women. Ukiona mtu hajaona mtoto wake miaka 2, alafu analetewa mtoto the next day anapelekea mtu mwingine, ikuwe mtu hata yule mtoto ako naye hampendi, wewe anakupendea nini? Na Pesh, me what I can say, she's a narcissist na she's mentally ill. She's mentally sick. Pesh ni mtu aliachwa na bwanake akaona sijui aliona ni mwisho ama ni nini, because what she's doing is hata siwezi, hata sijui, hata siwezi sema. Na atachapo na Big Daddy anataka hiyo kesi. Kuna mtu amesema hapo anataka hiyo kesi isiwe na haiendi hivyo, domestic violence haiendi hivyo. Hata pesa akidrop hiyo kesi, na tuliona na sijui wewe, tulikuwa Facebook, tuliona na mtu anaitwa alikuwa anaitwa nani huyo mama, alikuwa amechapa mtu mwingine.
Habiba alikuwa amesema Katana. Habiba Katana akadrop kesi. Alafu state ikaenda ikasue Habiba. Unaona? So waache kusema ati ita dropiwa. Maybe in America there is many states. Maybe in state ya Washington is different. Lakini ukifanya mtu kitu hata uende kama hii violent. Eh? Kwa sababu watu wengi wanajua domestic violent, most women who are beaten, they are manipulated,
So I have kids, so it's allowed. So
they are manipulated not to talk. Unaona, they know that also. Unaona? So sijui na mimi hata sina ya kusema, niko tu kwa kitanda, I'm shaking, sijawahi ona hivi. Na Pesh ikiwa hana pesa, angetupigia watu kama sisi tungemtumia pesa and hotel. Na hotels in America si hapa, kama hapa unapata ya 300, you can get a very nice hotel with breakfast for $80, $100.
Peshi hana pesa. Peshi hana pesa.
Angetuita,
That wewe unamwona kwa nyumba za watu.
angetuita. Na kwani vile nilisikia, unajua ni kuna mtu alikuwa akisema mtu akizoea kunini kufanywa hii mkundu, unajua ati inaanza nini inarukaruka. Kwani Pesh, kwa hivyo ni kweli. This is not normal. This is not normal.
Wacha tusiwe emotional on people's matters.
No.
Ladies, Pam, Pau, how are you? Can I talk a little bit before I drop?
Ebu nani, ebu mute, ebu mute.
Fine, thank you.
I want to say something small and then I drop.
This is
You said your point.
No, let me finish. Umekuja ukapata watu hapa.
Just give me one minute. Mi sipandangi kwa live za watu. Just give me one minute.
Hata sisi hatupandangi, hata sisi tupandangi.
Lakini kama upandaki kwa live za watu na umekuta mtu anaongea na umepanda sehemu, usimkate.
Hata mimi hata siko Germany nimepigiwa simu.
Wacha mtu amalize kuongea.
Aya, ongea.
Please.
Ongea.
Kuna mtu nilikuwa tunaongea na yeye akaniambia kazi nilisema Peshi hawezi rudi, ako huko enda kwa Paulina.
Are we fighting?
So nini hii kitu hii Peshi ni mgonjwa na watu wale mko Ujerumani mpigane huyu mwanamke asipate watoto, asipate huyu mtu huyu, she cannot raise her own children.
Mish. Mish, kwani wewe ni mlevi?
This woman is sick. Huh? Haiwezekani gai. Kwani hata alisema alikuita ati ili akupatie nini ati apate nini watch yake na umerudi. Peshi umeangusha wanawake wa Ulaya na ndio tunatusiwa huku tukiitwa matakataka na machokora. Hata hiyo jina nimeichukua. Sisi wote ni machokora, haki ya Mungu.
Na mapyetu.
I mute.
Aya, nani Lioness, chukua mic. Aha.
Good morning, everyone.
Lioness. Good morning.
This is what I think. And Jerry Ndungu, thank you for your opinion.
Yeah.
Anita, thank you for your opinion. In life, everybody has an opinion. If you people know, because me, I don't know Pesh from Kitambo.
Yeah.
We've just met here on TikTok. The concern is all valid. There's nobody who has a concern that is not valid.
Yeah.
Why can't you people that know this girl go and meet her physically and talk to her? Vitu za social media zinaishanga hapa kwa social media. Hata tukipiga makelele, we do what? Are we helping anything? The other day you saw Diana sitting with her on a platform, talking to her, teaching her on what to do, telling about the laws. Even Okaro came up and told her, please don't accept to talk and da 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 da, all these things. And you can still see she's done the same thing. For people who know about mental case, somebody, the way you people are portraying that she has a mental breakdown, da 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 da, how do you expect her to listen to all these things? How do you expect her? So mtu kama huyo, unaonanga hata watoto wadogo, mtoto wako mwenye umemzaa, unamwambia wembe itamkata na tayari bado anatumia tu wembe. I've always agreed with Pauline, Pau, because Pau said, and all everybody was alikuwa na kashifu, akasema this two, mtaona Big Daddy akipeleka nani. I wish at times when we are doing analysis we can listen to other people. Alisema mtaona Big Daddy akipeleka Pesh kwa airport. Alitukanwa akaambiwa nini, alikuwa anatuzumia, tulikuwa kwa hii platform. Big Daddy mwenyewe aliswear akasema, oh, I'm done, da, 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 da. Leo hii they are drinking together, which means either they are both mentally sick or they are enjoying what they are doing. If minding our business was something, because hata mtoto wako unamwambia hii maji itakuchoma na bado so unamwekelea maji mchome, ndio sasa kuja akilie, umchune kidogo, umwambie, but mami, I told you that water was hot. We are all big people here. We came to social media to connect, Have friends, to know each other and do all these other things. Why we Akothee anasema utamezanga Panadol ya ugonjwa wa mtu kwa nini? Because we've tried. Diana is a feminist. Amejaribu akajaribu, amejaribu, imeshindikana. So being emotional, Pau, sahi ni kuja hapa nianze kulia ati because I agree with what Anita has said. The case will go either way. I agree with what Pau has said. The case will go either way. Either wata unani is on the revenge mission, anangojea kila kitu itulie ndiye amuume vizuri, na hata hivyo 3 days haitaisha before those two tuwaone kwa live wakigombana. The only thing we can do is to get somebody who knows them. Waende akae, wacheni mambo ya social media ku advise mtu, aende mali Pesh yuko akae chini na yeye. Kama si hivyo, wawachanane, wapigane mpaka wakufe.
Nani ako na hiyo kazi?
And I drop.
Ah, Hiyo wachana na hiyo, kila mtu ni mzima. Sisi tumelea watoto wetu hapa Ulaya na mastress mpaka tukawa tortured, tukawa na trauma. Tumelea watoto wetu, hatuwezi kulea mtu mzima, mtu amezaa hata ameenda maternity mara nyingi kuniliko. Wachani kuwekelea watu na wale watu wanasema mambo ya watoto hapa Ulaya, watu wakiachana, mtu mmoja ndiye anapewa watoto na the judge looks who is mentally stable tupatiwa mtoto. Na hapa ati hakuna mama ama baba, the children can be given to anybody. Na mkisema nisiongee mambo ya watoto, huyu Pesi alikuja kusema ati Nyako she's a bad mother. Ametusi watu wangapi hapa ati ni bad mother, eh? Ni wangapi hapa amewatusi ni bad mother? Wengi sana, hata Mwambingu. So if you bring your things here, we will judge that thing. Ukileta mambo yako hapa tutayajudge, eh? Kwa hivyo wacheni kuanza kusema ati watoto wasiguswe, ati ambiwe, ati aende ni mtu mkubwa. Hata even us we are dealing with our own things. Kwanza hapa nani Fatu Pauline hapa, there is two holidays which are very important in Germany, Easter and Christmas. Na watu wengi mostly kwa watoto wakiwa wadogo hiyo age, most parent, mother and fathers, they are, even if they are separated, wanakuwa pamoja kwa sababu ya watoto, because those are the most important holidays for children in Germany. Mwanamke anasema ati she's a good mother, kuacha mtoto wa 3 years unaenda kutembelea mtu ulikuwa unamtusi ukimuita cha ukimwi. I don't understand it. Na muache, stop saying ati tumwekalishe chini. Nani Pesh ako na four sisters in Germany. Watu kama sisi hatuna watu. Tukiwa na stress, na usidanganywe na mtu. It's not only the money which can give you stress. Kulea watoto Ulaya, Pau, ni ngumu sana. It's very very. Hiyo ni njia mimi naambia mtu, ikiwa wewe watoto wako umewalelea Kenya, hatuwezi ongea kwa sababu it's hard, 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 hard way kulea watoto hapa. Unaona, na kuachia mwanaume a week, 2 weeks watoto wako na unaenda huko kutiwa kende ati asiongelewe, hiyo ni uongo. E nani Queen Elizabeth, mimi nimelewa sana, hata madawa nimekunywa. So wacheni kusema ati akalishwe chini aongeleshwe, asiongeleshwe na mtu. That is an old woman. Mwanamke yoyote hata hapa mtu akifikisha 23 years is not a kid anymore. Unaona, ni mtu mzima na ameenda maternity mara tatu na akazaa, and that's a decision she made to go back to nini. Na nimeamini ati hana pesa kwa sababu si nimeambiwa ati nani anaitwaje huyu mwingine ameenda. So acha, wachani kutubebesha ati mzigo ati asiongeleshwe watoto asifanywe nini. Aliacha watoto wake, eh? And if she has so good life, kwa nini alisema ati amenunua gari kubwa, amefanywa hivi, ako na maisha mazuri, ako gari, na gari nani, nyumba ya 90 million. She does not behave like somebody who has money, by the way. Na ameacha ameleta maisha yake hapa, tutaiongea because that's what we do. Thank you.
You're welcome, Jerry. So guys, I think President Malisafi anaongea kitu. Let's listen what President Malisafi anasema, then we can nini tunaweza pata pia maoni ya kuongezea.
Zingine after harusi, si ndio?
Harusi nini?
Ya tumeongea na Auka, Auka amesema nani alikuwa amemfanyia, alikuwa na nani? So, huyu sio Miss Mkamba, huyu ni takataka gani?
Huyu nani amepandisha hapa?
Oh my goodness guys, I'm not giving akina Mkamba any relevance. I'm sorry. But kwa wale watu wenye wamepitwa guys, allow me niwacheze recording kwa wenye wamepitwa tafadhali. Itawaonesha mahali hii kitu ilitokelezea. So allow me to play the first, na ndio hapa. No, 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 no. This one. Aya, wacheni niwachezei.
Then why did you decide kukimbia kwa maadui zake? Huko kwenda kukaa huko.
Hapa alikuwa amejifanya hapa.
And then unaenda kurombosea adui yake matako.
Atuongee vitu different like.
So guys, hapa ni Pesh alifungua live mara ya kwanza, na vile Pesh alifungua live, Jennifer alienda kumuongelesha, na kumbe yani ni kuhada watu tu, sijui hata nitatumia neno gani, kufunga watu macho. But imagine walikuanga na nani? Walikuanga na Big Daddy kwa nyumba hapa kwa hii live. Hapa ndio hiyo live ilianzia. Kwa wenye walipitwa wamepata tu, kwani kulienda aje? Watu wenye wakuuma watu kwa comment section, mumetuuma, mumetuuma, mumesema Paulina go read books. Paulina go and read books. Mumefichia wapi uso kwanza? Hebu kwanza ni wacharaze. Wenye walikuwa wananiambia niende nikasome vitabu, mumefichia wapi uso? Nyuso zenyu ziko wapi? Watu wa Paulina, you should read books. Where are you guys? Eh? Where are you? Amna sei leo? Eh? Amna maneno? Eh? Amwezi ongea leo? Mumetype tu I'm disappointed. Eh? Gina it kwanza wewe vile ulikuwa umeniuma. Eh, Paulina, I'm so disappointed with you. Paulina, how dare you, how dare support a man? Eh, how dare support a man? Eh, mlikuwa mumeniuma kuniuma. Wengine I'm disappointed. Wengine mpaka mulini unfollow. Eh, mpaka mulini unfollow. Mwende mrudie hizo recording msikie hiyo siku vile niliongea. Ndio na kwanza nitawaletea hizo recording after hii. Nitawaletea hizo recording vile nilisimama na boy child. Saa hii wenye walisimama na Pesh, gender based violence, gender. I told you kuna toxic women, mkakata kusikia. Si niliwaambia kuna toxic? Eh? Watu mempesa za pole. Nitawaletea mpaka ya Steve Nice, nikipanda kwa Steve Nice. Nilikuwa kivuruge.
Oh, Big Daddy.
Sawa Njeri Ndungu.
Guys, huwezi chukua bibi ya wenyewe ukae nayo kutoka saa 10. Mkamba was mad. Huwezi chukua bibi ya wenyewe ukae nayo kutoka saa 7 hadi asubuhi, and you think bwana ya huu mtu atafurahia? Chichi is complaining. Chichi is complaining ati Mkamba huko anapokea simu. The wedding, I want to tell Obidandela, not everything you take serious like that. Not everything. Kuna watu wapendi clout chase. Obidandela, there's some people we don't wapendi clout chasing. Not everyone wanapenda clout chasing. So I want to say this. Mimi kama uka hata kwa hii wedding sitakuja. I'm out of it. Mimi na Auka, we already do where we can to make this happen. But bibi ya Mkamba ame give free room ya clout chase na wanaume. It's look like tuna clout chase, so it's look like hakuna kitu tunafanya. So mimi kama Auka is not into this wedding, even mimi I'm out. Because this was the plan. Sisi tulikuwa tuna support hii wedding after wedding. Tulikuwa tunataka to proceed mpaka church wedding, to support those guys mpaka church wedding. This is the program. Tulikuwa tunaanzaga na TikTok wedding. After that tulikuwa tunakuuliza Mkamba. Na tulikuwa tunauliza Mkamba na kama watapenda church wedding ama attorney wedding. Tungewa support mpaka waende kwa attorney na waoane officially. Na tunge support Mkamba peleke mahari. That was the seriousness tulikuwa nayo, but now it's like clout chasing. We already built our platform. We are already built our platform, and we build our platform because of our content. We will not join anything according to clout chase. Mkamba, if you like, you will also like peke yako, ufanye wedding kwako. Hivyo tu. Paka Mary Musyoka alikuwa anasema nini cake. Mimi hata mimi Auka pokei simu yangu. The last time I talked to Auka, Auka was not happy about vile Obinna Dela was doing. Munakumbuka wakati Auka was complaining Obinna Dela atoke kwa Mkamba? Munakumbuka wakati Obinna Dela alikuwa anasema atoke kwa Mkamba? Munakumbuka? So Auka was not happy about what Obinna Dela is doing. Obinna Dela, guys, flags no? Flags zinaanguka aje? Obinna Dela, we are over clout chasing. Let me talk to. I want to tell Obinna Dela, we are over clout chasing. Obinna Dela, we are over clout chasing. Unachukua bibi ya wenyewe, unaenda nao mahali mpaka saa 8 usiku, alafu unakuja unarosa bibi ya wenyewe kwa mlango, msichana. That was not nice. Aya, Pesa na Big Daddy, si tutawasupport mpaka ukimwi waue. Pesa na Big Daddy, Big Daddy, I feel ashamed. I feel embarrassed. As a high dignity person on this app, I feel vibaya. Big Daddy, tutakusupport mpaka ukimwi akuue, ikue. Tutawasupport mpaka muane, mpaka mfungwe. What are you doing with Pesa is none of our business. But huo msichana ndiye analeta kifo yako, Big Daddy. Umesikia Big Daddy ako na pesa? Umesikia Big Daddy ako na pesa? Jennifer ako hapa, Jennifer is here. Jennifer, you panda guest. Mnaita mpandishe Jennifer. Kidogo tu. Ni nani ana
Rais,
Hebu ngoja, toa hiyo tumbo yako kubwa hapa kidogo.
Ngojeni kidogo tu. Nani, hebu toka guest kidogo. Anko. Nani, hebu toka guest kidogo. Anko.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.